Nchini Ghana kwa miaka mingi asilimia kubwa ya viatu huagizwa na kununuliwa kutoka ng'ambo, lakini siku hizi soko la viatu vinavyotengenezewa ndani ya nchi limeanza kuimarika.
Kote barani Afrika sasa watu wanasahau vyakula vya asili, lakini mjini Abidjan wafanyabiashara wa chakula wanashindana katika kuwafurahisha wateja kwa ladha mbalimbali.
Nipo kisiwani Zanzibar, kisiwa cha marashi ya karafuu, eneo lenye utajiri wa viungo kama iliki, mdalasini na karafuu. Niko hapa kujua jinsi wafanyabiashara wa ndani wanavyoendesha sekta hii ya viungo. Zanzibar iliwahi kuwa nambari moja katika masoko ya dunia pamoja na ukiritimba, lakini zao kama ubani, karafuu na mafuta bado uzalishaji wake unaonekana kuwa wa kiwango cha juu, licha ya kwamba uzalishaji huo wa viungo umeshuka hadi chini ya asilimia 10 ya soko la dunia. Viungo hapa hutolewa kwa kiasi kikubwa zikiwa bado malighafi. Na sasa biashara ya ndani imeanza kuongeza thamani kwa viungo hivyo na kuunda bidhaa za urembo wa asili. Niko njiani kukutana na mtu anayefanya biashara ya urembo. Huyu ni Helen Dosen, mwanzilishi wa Nuya Essence. Nuya Essence inajumuisha bidhaa kama sabuni ya asili ya mikono, mafuta ya mwili, siagi na mafuta ya kiini cha nazi, pamoja na malighafi mbalimbali zinazotoka visiwa vya Zanzibar. Sekta ya urembo wa Afrika nzima ni mgumu kidogo, sababu hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la maslahi kwenye bidhaa za asili, lakini hapo hapo unaona kwamba mapambo ya bandia bado zinapewa kipaumbele. Hili unakabiliana nalo vipi?
Tokea nimeanza hii biashara mwaka 2013 nimeona wanawake wengi wakitumia bidhaa ambazo sio za asili na wanaharibika ngozi. Na muda huo kila mtu alikuwa anataka kujaribu kutumia vitu vya asili lakini havipo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilipoona ile opportunity, kwa mimi ilikuwa ni nafasi ya kujaribu kuona kweli nikitengeneza kitu asili kabisa kitatumika. Kwa hiyo nikaona nijaribu kutengeneza hizi bidhaa asili kwa kutumia malighafi asili zinazokuwepo Tanzania.
Viungo vingi hapa Zanzibar vinauzwa kama malighafi. Je, ni jinsi gani vilikuwa vigumu kuanzisha kiwanda cha huduma ya ngozi hapa ndani ya nchi?
Viungo vingi vinauzwa nje ya nchi kwa sababu hakuna viwanda ndani ya nchi let's say vya kutengeneza na cosmetics.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa kama hamna soko, watatafuta soko nje.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi kuna kipindi ilikuwa wakati mgumu kama kununua haya manukato aina mbalimbali, sijui mchaichai, kuna clove na vinginevyo. Kuna kipindi nilikuwa natafuta mchaichai wakaniambia tumeshatuma zote nje ya nchi, kwa hiyo inabidi usubiri kama mwezi. Sasa mimi nina wateja ambao wanataka sabuni ya mchaichai, wanataka singo ya mchaichai, nafanyaje? Kwa hiyo ilinilazimu niagize nje muda huo ili kufunga ile eneo la mimi kusubiri muda mrefu kuwasubiria wao.
Kwa hiyo wewe ilibidi yani uagize mchaichai kutoka nje ya nchi, mchaichai ambayo unatoka hapa hapa.
Umeona? Ilibidi nje ya nchi. Yes, hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni ngumu kwa sababu wao wenyewe hata wakitengeneza nyingi watamuuzia nani? Na kati viwanda vinavyotengeneza hizi cosmetics tuko wachache.
Ndio. Ndio.
Umeona? Na wao wanakuwa hawana uhakika kama tutanunua yote au inakuwa vipi. Kwa hiyo kwa upande wao hawako okay, hawana uhakika wa soko.
Hawana uhakika wa soko. Ndio. Japo kuna hizo changamoto, labda siku za usoni unataka kufikia wapi?
Kwa kweli ningependa kuona bidhaa zangu zikifika kwenye tukiweza kuweka maduka yetu wenyewe mikoa mbalimbali ya Tanzania na vile vile Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia. Kwa kuwa ni biashara mpya. Ni watu, yani mtu aweze kutumia bidhaa zangu ina maana abadilishe mfumo wake wa maisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitachukua muda mrefu, lakini bado naona huko mbele tutaendelea kukua vizuri na tutaendelea kuwaelimisha Watanzania na watu wengine wengi ambao wanataka kubadilisha maisha yao kutumia vitu vya asili. Kwa kweli naona tutafika mbali.
So far tumefika mbali, kwa hiyo yes. Ningependa kuonyesha pale tunapopata hizi malighafi nyingi, spices za aina mbalimbali, ili uone, uangalie na wewe bei, uone mambo yanavyokuwa.
Okay, twende basi.
Sawa. Hili ni soko la Darajani Zanzibar, ambao huwa nanunua malighafi nyingi kutoka hapa na huwa napata mambo mengi sana kutoka hapa. Kwa hiyo hapa ndo naponunua malighafi za aina mbalimbali.
Ndio.
Kuna clove. Naomba nionyeshe karafuu.
Karafuu. Kwa hiyo hii kubwa inauza bei gani na hii inauza bei gani?
Hii bei ya kawaida inakuwa ni 3,000. Bei ya Mswahili lakini.
Kwa hiyo 3,000.
Kwa hiyo hata wenyewe unaweza ukaangalia jinsi viungo hivi vinakuwa vina bei. Kwa hata sisi tunaotengeneza hizi bidhaa tunaangalia, je, tuweke kiasi gani kwa kulingana na bei, ili tusiuze bidhaa zetu bei ghali sana.
Katika awamu ya pili ya makala haya tunaangazia jinsi mwani unaopatikana katika bahari Zanzibar umepiga hatua katika soko la urembo duniani. Takwimu za uchumi wa Benki ya Tanzania mnamo Disemba 2018 ulionyesha kwamba mauzo ya karafuu Zanzibar yameshuka kufikia dola milioni 30 mwezi wa Novemba 2018 kutoka dola milioni 58 mnamo Novemba 2017. Kupungua huko ni kwa sababu ya kushuka kwa thamani na kiasi katika uzalishaji wa karafuu ambayo ni chanzo kikuu cha mapato ya nje kwa eneo hilo. Tumemwacha Helen sasa na kwenda kwenye mmea ambao umechukua nafasi ya mapato ya karafuu ya Zanzibar. Kwa mujibu wa serikali, mauzo ya mwani yaliongezeka kwa asilimia 76.1 kutoka dola milioni 2.4 Novemba 2017 hadi dola milioni 4.24 milioni mnamo Novemba 2018. Kiwango cha mazao ya mwani katika kipindi hicho kiliongezeka kutoka tani 7,800 hadi 10,200. Mazao ya baharini kutoka Zanzibar hupelekwa China, Korea, Vietnam, Denmark, Hispania, Ufaransa na Marekani. Inatumika kama msingi wa vipodozi, dawa ya meno, dawa na chakula. Kilimo cha mwani kwa ajili ya biashara kilianzishwa kisiwa kikuu cha Zanzibar, Unguja, mwishoni mwa mwaka 1980 kutoka Philippines, na ilipopandwa mara moja ilinawiri katika maji ya kina ya kisiwa cha bahari ya Hindi. Zanzibar imekuwa na historia ya kuwa ya tatu katika uzalishaji mkubwa wa mazao ya bahari duniani. Hii ni baada ya Philippines na Indonesia. Kwa miaka 5 sasa, Seaweed & Co Zanzibar wametumia nafasi ya bidhaa za vipodozi vya asili kutamba kwenye soko la dunia. Kwa nini mazao ya mwani ni kitu kikubwa, imechukua eneo au imechukua kipaumbele katika sekta ya vipodozi?
Because
Kwa sababu mwani hujulikana kuwa na kiwango kikubwa cha antioxidant ambavyo vinasaidia ngozi kutozeeka haraka. Mwani zina madini na vitamini vingi. Kwa hivyo ni kitu kizuri kuongeza kwenye chakula na katika kuboresha ngozi.
food or skincare.
Katika mwezi mmoja mzuri labda wa mapato, je, mnatengeneza na mnapata mwani kiasi gani na bidhaa zenu mnaziuza kwa kiasi gani?
We use several hundreds of
Tunatumia mamia ya kilo ya mwani kila mwezi. Mwani mwingi tunautoa kwa wauzaji wengine kwa sababu wanawake wetu wamekita zaidi kwenye uzalishaji. Kwa hiyo, lengo letu kubwa ni kutengeneza bidhaa bora ambazo zina asilimia 10 ya mwani ndani yake, pamoja na viungo vingine vya asili. Kwa hiyo tunazalisha takriban sabuni 600 hadi 1,000 kila siku.
about 600 and 1,000 soaps per day.
Kuendesha biashara hii unapitia katika changamoto zipi?
In
Kwetu sisi, changamoto imekuwa elimu. Inabidi tufanye kazi nyingi katika kuelimisha watu wetu kwa muda mrefu, ili waelewe vizuri jinsi ngozi ilivyo jambo nyeti. Wajua hamna nafasi ya kuyamba kwenye ubora.
Lazima tuwe na nidhamu ya hali ya juu katika mchakato wenyewe na usafi.
What people have found is actually the difference.
Watu wamegundua tofauti kati ya bidhaa za asili na zile za kemikali. Kwa hiyo, japo ni kweli bidhaa za asili zina gharama kubwa, lakini hiyo haiepukiki kwa sababu viungo tunavyovitumia vina gharama kubwa. Ufungaji wa vipodozi vya kemikali vina gharama zaidi kuliko viungo vyenyewe, lakini kwa hii ni tofauti kabisa na vipodozi vya asili. Viungo vya vipodozi vya asili vina gharama zaidi kuliko ufungaji wake. Lakini unakuta kwamba watu wakishaanza kutumia bidhaa hizi wanaona tofauti na wanaendelea kuzitumia.
Nutritional elements, what happens is you only need a little bit to make a big difference.
Soko la bidhaa za ngozi kimataifa linalotarajiwa kufikia dola bilioni 177 kwa mwaka 2024. Viwango na upatikanaji wa bidhaa zote za kisanifu na kikaboni zimeongezeka zaidi ya miaka michache iliyopita kutokana na upanuzi wa mitandao ya usambazaji wa wazalishaji na wauzaji. Tanzania kuna matumizi makubwa ya bidhaa za huduma za ngozi ambazo zina zebaki na hydroquinone. Bidhaa hizi bado ni marufuku kwa kuagiza, lakini bado zinapita njia za panya na kuingia nchini kwa njia ya ulaghai. Ninakutana sasa na wanawake wa Zanzibar ili kujua ni aina gani ya bidhaa wanapendelea na kwa nini. Nini kinachofanya mwanamke kuchagua kitu cha bandia, vipodozi vya bandia kuliko vile vya asili?
Mimi nafikiri wanawake wengi au wakina dada wengi, asilimia kubwa unakuta wanakuwa kwanza pia pengine wenyewe hawajiamini. Anafikiri mtu pengine akitumia sana vipodozi, labda hasa vile ambavyo sio vya asili, labda vile vya kubadilisha rangi au ngozi, ndo atakuwa anapendeza zaidi.
Tunaona ni bora kutumia product maybe zilizotengenezwa nje kuliko za kwetu hapa wenyewe za asili ambazo wazazi wetu walizokuwa wakitumia. Yaani mtu ana hiari atumie pesa nyingi sana kununua vitu ambavyo vinavyotoka nje kuliko vya kwetu wenyewe.
Au ni swala la gharama, sababu kwa upande mwingine pia ukiangalia hivi vipodozi vya asili, kwa mfano kwenye duka kama hili unaona kabisa bei zake ziko ni kama vile walengwa wake ni wa daraja la juu au ni wageni watoka nje.
Mtu anaweza kwenda zake darajani hapo akapata sabuni yake ya kuogea ya buku, lakini akija hapa sabuni ya asili 5,000. Umefahamu eh? Kuna wengine wana uwezo wa kwenda kununua marosheni ambayo yanatoka nje. Hiyo rosheni moja inauzwa 30,000 mpaka 40,000. Lakini hapa pengine kwenye vitu vya asili kuna rosheni inauzwa 5,000 tu au 10,000, lakini akashindwa kuja kununua kwa sababu anaona kwamba ile bidhaa ya asili sio kitu cha thamani kwake, ila thamani ni ile inayotoka nje.
Kwa upande wangu mimi, kwa serikali kuweka, mimi naweza kusema labda waongeze kodi katika hizi product ambazo zinazoletwa kutoka nje ambazo zenye chemical, ili kwa hizi bidhaa tunazotengeneza za asili ziweze nazo kupata soko.
Jamani, asanteni.
Haya, asante sana.
Asante.
Ni hayo tu katika makala ya wiki hii ya Biashara Bomba. Hadi wakati mwingine, kwa heri.